Sijui mtoi nini, bado lazima ujicompose, ujipange fiti, unacheki?
Unajua what pains me the most ni napata masi kwa nyumba yenye mimi nililipa rent.
Eh, nini?
Kwa nakulipia rent kama siku.
Wewe unanilipiaje rent? Wewe tu angalia tu mimi hivi.
I always pay your rent.
Mimi hivi.
Yeah.
Mimi hivi Mr.
Msanii mzima.
Eh? Eh?
Ulisema unajiita nani ati?
Nalipiwaje rent?
Munisa.
Mnisa.
Munisa.
Nalipiwaje rent na huyu msichana? Ah, nalipiaje rent? Naweza ingilia.
Haizi
The only amount ushanipatia mingi.
Eh? Eh. Eh.
So
Ai. Cheki, mimi naweza kumpatia na so moja.
Ulimpatia pesa afanye nini?
Mimi nipatia 5 Gs aende kwa family planning. Sawa?
Okay.
Before anything. Sawa, unajua kwa safe na cheki lazima watu wajipange. Kwa janja jo.
Oh.
Hivi hapa kule unaingia area, kitoka hivyo watu ni kugoteana tu.
Na suitcase ya Masi yenye ilipatikana kwako?
Sasa unacheki hiyo suitcase ndio hiyo day alikuwa pia na suitcase na alikuwa amesema ametoka sherehe.
ilikuwa inafanya nini na viatu?
Okay.
Na cheki, alikuwa ametoka sherehe.
So hamuishi na yeye?
Jose hata kutupima.
Ah, kuna ishi naye aje?
Edo.
Eh, si unaona hata yeye
Okay.
Acha nisikilize.
ananitrust, anajua ni babangu.
Hey baby, how are you? I miss you.
Babake.
Sema. I'm really sorry for everything yenye ili happen your time, and I really want us to get back together.
Eh, wewe, usinianze, si uko na bibi?
Cheki.
Uko na bibi? Wewe usinianze.
Una uji.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Of course, Angels, when you see me here, you know you're supposed to subscribe. You know you're supposed to like this video. And of course, ukiniona kwa hii channel, you already know this is a follow-up video, and we have one of our guests ambaye tulikuwa na yeye hapa before, and they are back because they listened to you. Wamejua sasa kiburi hii town si mzuri. Sometimes kama unataka familia lazima you kill the ego, and you come looking for someone that you know mlikuwa mnasaidiana kimaisha. And niko hapa na Tonka Tonka Tonka.
Tapping for the future.
Mtatap into the future ama
Ama acha tu.
Ama what happens? So niko hapa na msanii ama Munisa,
Mnisa.
Mr. Joseph, the sasa wewe ni choreographer zote zote.
Zote. Kila kitu.
You know, you taught me a lot of things last time. Yes.
Sema mimi naweza kuwa teacher.
Yeah, zote zote, zangu zangu, hizo hizo.
Ah, ndio. Hizo hizo. Sio ilala. Sio ilala, bora uko on. Unazing'am, tunazishika.
Okay. Yes, of course we were here before and it's because of what happened. Your partner alikuwa amekuja hapa na akatuambia she is your wife. You have been together for 4 years. You have a 2-year-old together, but you don't live with each other.
Yeah.
Kila mtu anajikalisha, mtoto ako kwa grandparent. Yani nyinyi kila mtu anaishi maisha yake, lakini mnasema ati mko pamoja, you know?
Yeah.
And you were telling her she should spice up the marriage because it is her fault you guys are not okay. And she went on and she brought her friend. You were sleeping with her friend. She found out you are now living with her friend. Na akakuja hapa na tukaongea, you know?
Yes. Yeah.
And it was a very sad state of affair. Watu wengi sana walikuwa they felt bad for Esther. And of course, so many people hata hawakutaka kukuadvise kwa sababu wako like, now what kind of a man do you think you are? You are looking down on women, you are talking bad to women.
Manze.
Na unasema unataka familia aje sasa?
Walilipasha lakini.
Walikupasha?
Mbaya.
Ulihisi vibaya ama ulichukua hiyo knowledge ambayo wanakupea?
Unajua lazima pia usikie vibaya, huwezi danganya usikie vibaya.
Okay.
Unasikia vibaya na pia unachukua knowledge. Sasa zingine pia ukitulia chini peke yako, anza kufikiria.
Alright. Yeah.
Unatulia alafu unafanya vile inafaa ifanywe sasa.
Sasa sisi tunashangaa kwa nini wewe ukaamua ufike hapa siku ya leo.
Sasa leo vile nimekaa mje, nimekaa mna upole, sijakaa mna vita jo. Mnione tu huruma leo.
Leo wasikupasha.
Leo msinipashe leo. Mnione tu huruma leo, leo, leo mika Tonka leo.
Ulipashwa. Tonka the Great.
Wacha ikuwe tu pole pole. Leo nimekaa mkomba msamaha.
Okay.
Manze, unajua masaa ingine tunasemanga shetani pia. Unajua life ni mambo iko hivi.
Life iko hivi. Pia huyo mwenye sasa ni mzazi pia. Pia maisha yake akireflect pia ataona ilikuwa hivi, iko iendanga hivi.
Okay.
Lazima kuna vile ilienda hivi. Mtu anakuanga amepitia some bad nini, bad decisions. Afu unakam ndo sasa inakubuild, una make great decisions.
Okay.
Unaona?
So why have you decided to come here today?
So I've decided to come here too.
Kwanza hata acha tusianze na leo, tuanze na wakati tulitoka hapa. Wewe kulienda aje? Where did you go?
Okay.
Because he has been telling me here ati baridi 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 na ako peke yake, ako solo. Sasa nashangaa uko solo aje? You are proposing to someone, telling them you wanted them to be your girlfriend. Juzi juzi tu ulikuwa na msichana mwingine unaishi na yeye na kuna mwingine alikuwa na claim ni bibi yako. Sasa unasikia aje baridi?
Sasa si watu hutulia. Unatulianga tu sasa unacheki.
So ulienda nyumbani ukatulia?
Manze nikaamua sasa ku delete sasa, unaona? Ku delete sasa, ku focus to the future.
Okay. So you went home alone?
I went home alone. Kila mtu alienda njia yake. Ile design tulijaribu kubonga kidogo ile tukisikizana, though it was not that easy. So that's why I'm here today. Pia juu alafu tena kuongeza chumvi na ama sukari, imekuwa hard pia kuona nilisikia alileta mtoi kutoka ushago, anaishi naye huku.
Esther alileta mtoto kutoka ushago?
Sana anaishi naye huku.
Yeah.
Alafu so I tried to go and check on them, but kumbe ameshaenda akachukua, unaonanga ile mtu anaenda kuchukua kwa polisi nini usikaribie mtoto wake. Hiyo so saa alienda akachukua hiyo, sijui inajitaje.
Restraining order.
Hizo.
Hizo si ni za mamovie. Yaani hata huku ziko.
Zikuwa. Si kama udai mtu afikie mtoi wako, unaona.
Aha.
Saa ikakuwa saa hii ni ngumu. Saa mimi nikijaribu si nitashikwa sana, mimi sidai kushikwa.
Okay.
Saa nimekama hapa isifike, isikue hivyo, isifike hadi hapo.
Okay.
Kwamba tu hiyo msamaha. Tuweke mambo ikuwe tu straight. Unajua si ni watu wakubwa. Alafu things happen, things do happen. Yeah. Hatuwezi sema tutaishi forever na machungu.
So unataka kuona mtoto wako?
Anadai kumcheki jo.
Hizo miaka 2 sasa ndio ulifeel uko sasa ready kumuona.
Manzi sasa unajua mambo imekuwa deadly. Sasa unajua you never know. Unajua kuna tuseme pia kuna watu pia wacha nijaribu kujitetea kidogo before nifike hapo. Kuna watu pia wameona watoto wao wakiwa wakubwa.
Okay, that's true. That's fair.
Mimi nikisema naona na 2 years isikae ni dhambi kubwa sana.
Alright, noted. Now that umejitetea hivyo, I think Commander utuletee msichana Esther akuje so that we get to hear from her because siku anajua alileta mtoto.
Alileta mtoi.
Alileta mtoi. Okay.
Sasa wanaishi huku pamoja. Eva.
You see, mtoto wenyu anaitwa Eva.
Eva.
Okay. You see, angels, the things that you say, you encourage people. Na mkiwa encouraging, they usually go and they become better people. Kama nakumbuka, I think it was Charity who called and you told Esther, you go bring your child. Don't let your parents take care of your child. Take care of your child yourself. And I think she took that advice and that's why unaona mambo imetendeka vile imetendeka. Wow. You look so nice.
Thank you.
How are you?
I'm good.
Hey, hii dress ni ya wapi? Very beautiful, very smart.
Thank you so
Very demure. Lakini wewe unajuanga kujitunza, si ni kweli?
Najua kujitunza.
Umekuwa aje?
Life so far imekuwa sawa. Yeah.
Usikii baridi?
Iko lakini si sana.
Si sana, ama wewe ni wa kufreeze and shine?
Wewe ni mhot. Wewe ni mhot.
Ama umekuja hapa kutuonyesha pia wewe uko?
Pia mi niko like wajue niko na exist.
Yeah. Okay. So nice to see you again.
Yeah, nice to see you too.
Yes, yeye ndiye ananipatia udaku zako.
Nimefanya nini sasa?
Huh?
Nishafanya nini?
Ana. Hey, commander, commander. Huh? Why didn't our lady have that? Tunaongea hapa hata sijui ka angels wamekusikia. Huh?
Oh,
Wasalimia tena.
Hello Angels, nimerudi.
Yes. And you are very vibrant.
Ah, nimerudi ka niko sawa. Sasa sili. Ah, niko fit hata nimeanza kunona.
Okay. Umeanza kunaona?
Hata na hours.
Okay. So I know last time tukiwa hapa it was very difficult for you and of course to find your partner and your friend wakiwa katika your situation, and Wakati tulitoka hapa ulienda ukachukua mtoto wako nyumbani, nasikia?
Yeah. Pamoja. Nilienda nikachukua mtoto. Unajua, so vile nilitoka hapa at least nilipata watu wa kuniadvise hapa. So I decided kwenda kuchukua mtoto. So sahii nakaa na yeye alafu
Na how are you operating kazi, mtoto, una balance aje?
Sahii unajua nakuwa nampeleka nini, daycare. Nalipa then jioni nikirudi namchukua.
Okay. How is it so far?
Sahii nasema iko poa. Though huyu jamaa alikuja akaanza kunisumbua sumbua ati mara anataka mtoto. Kila siku anakuja hapo hadi unasikia alikuwa anataka kuchukua mtoto without me knowing.
Kama hauyuko. Ni ukweli?
Manze juu saa alikuwa ananikazia juu sasa unajua utaduaje. Unaona ukikazia.
Wewe si huku kunataka mtoto wako unaenda kumuiba kwa nini? Hiyo ni wizi.
Anaenda daycare, mimi naambiwa ati kwani ulituma mtu akuja achukue mtoto? Kaambia hapana. Sikuambia mtoto akuja achukue mtoto. Na juu huko wako so strict, hawangeweza kumpea mtoto.
So hata mtoto anamjua kweli, si amjui?
Mtoto amjui. Me, I never told mtoto like ako na babake, sikuwahi sema. Mi nilisikia advice ya hawa watu. So venye nilisikia huyu jamaa, acha nimuite jamaa, alikuja kuchukua mtoto. Mi naye nani, nikaenda kwa police station, nikaandika ripoti, wakanipea restraint order. So huyu Joseph afai like hata afai kushika mtoto. Hata mi mwenyewe afai kuniongelesha like kunifikia. So ilisemekana if anything happens to me, he will be accountable. Yeah, that's what I did. Juu sasa niliona huyu jamaa ako na ufala. Hao wasa walinichanua sana.
Okay.
Yeah, walinisaidia sana.
Angels, you do a very good job advising people. And it's because we have people from all walks of life.
Exactly.
Kuna watu ma lawyers, madaktari, watu wenye wamepitia pitia hii maisha, wanajua the ins and outs.
Yeah.
So when everyone comes here, advice zinakuanga teletele.
Mi nashukuru kwa advice zao juu like nisingepata hizo advice, I think bado ningekuwa tu na ujinga, acha niseme ni ujinga.
You are holding on to something that was not there.
Exactly. At least akili imejifungua.
Yeah.
Now I know myself.
Okay.
Now I'm enjoying my money, nakaa na mtoto wangu vizuri, hata hakuna kitu inatusumbua. So wewe tabidi umetafuta mtoto wako na huo mwingine. I don't care.
Sasa mwingine tulimcut off.
Hiyo si shida yangu.
Tulimcut off akaingia ingia huko kwa babazi wake. Sasa ndio mimi hapa sasa sijakuja na vita.
Unataka aje?
Nimekuja na upole.
Uko na shida.
Nimeletwa hadi na Red Cross.
Red what?
Red Cross.
Kuna shida?
Nimeletwa na Red Cross juu hali si hali juu Juu mahali umefikisha ngori, ngori ni kubwa sana. Unajua kufikisha mambo kama hiyo hadi kwa sanse si fiti.
Sasa si ni wewe ulikuwa unanitupia maneno, mimi ni mchafu, mimi ni nini, siwezi nikakulisha.
Pole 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 pole.
Pole zako kaa nazo. Nakwambia saa hii mtoto wangu.
Unajua kwa hii dunia, si unajua Mungu alisemaje?
Si ulimuona?
Mungu alisema forget,
We.
Forgive and forget.
forgive and hivyo sasa unacheki manze.
So anafaa kuforgive.
Sasa nimekuforgive, nikakuforget.
Manze, hadi mi nimforgive nikaforget hizo ma sins, unacheki?
For what?
Hivyo sasa, hivyo ndio imeandikwa.
Ulimforgive for what?
Nilifanya?
Sijui pia alikuwa mkali kwangu. Sasa unacheki vile alikuwa na bana.
Nilikuwa mkali juu nilikuwa najaribu kuweka kitu kwa akili yako, lakini haikuwa inaingia. Yaani akili yako ilishika kama mawe.
Sasa usikuwe mkali leo.
Angalia vile unakaa.
Usikuwe mkali leo.
Acha tu nikuwe mkali. Leo nacha nikuambie, angalia vile unakaa, uko na maisha.
Niko sawa.
Uko sawa, na unatafuta nini?
Kabisa. Si wewe ndio nakutafuta.
We! Sitaki mambo mimi, sitaki mtu akunirudisha nyuma.
Sasa niko na swali, unataka wakuje muanze kuishi pamoja finally as a family ama wewe unataka aje?
Mimi nimekuja tuishi pamoja. Ndio nilinde niwatunze wote.
After 4 years of denying someone that opportunity ya kukaa na wewe, saizi ndo umeamua unataka kuishi na yeye na mtoto wenyu.
Life, unajua in life there kuna ups and downs.
Ups and down. Life isha kuchapa, isha kuchapa, kuona ni mimi ndio msaidizi, si ndio? Ukuje ukae na mimi nikukalishe.
Hapana, mimi hata sijasema watu unisaidie. Mimi ndio niko na pesa yangu.
Wewe uko na pesa?
Mimi hadi pesa yako hadi usinipee hata one bob. Mimi ndio nashughulikia kila kitu.
Pesa na umeletwa na Red Cross.
As in nimeletwa na Red Cross kwa sababu vile hali si hali.
Hey.
Unajua ile, yani nimeletwa kama mtu mwenye hali mahututi. Unacheki?
Acha nikwambie. Wanjiku, mimi hakuna vile tutasaidiana na Jose.
Ulikuwa hapo, ulisikia story yote. Hakuna mahali tutapelekana na Jose. Hata mtoto wangu siwezi mwambia ako na baba anaitwa Jose.
So hajui baba yake?
Hata sitaki ajue.
Hajui ako na baba? Ama hajaanza kukuuliza hizo maswali?
Isikuwe hivyo.
Ah, unajua mtoto naye ni mtoto tu, anasema kwani sina baba? Unajua lazima akicheza cheza na wenzake.
Yeah.
Namwambia tu tulia mama. Hata sitaki ajue huyu ndio babake.
Unajua, lakini unajua the more mtu ana grow lazima atatafuta hadi ajue babake ni nani. Yeye naye ni kitu inakuanga. Hata mtu hata ufanye nini, lazima mtu atachunguza hadi ajue kama babake alikufa ama yuko hai. Na unajua most hata wacha vile mimi ananiekelea mimi ndio mwenye ngori. At most mtoto ukasirikia mwenye anamficha mzazi. Mwenye anamficha.
So atakasirikia Esther.
Atamkasirikia. Hiyo hivyo ndio inakuanga mostly kwa many cases.
Tashangaa.
Kwa many cases. Tulia tu kidogo.
Mimi nitamwambia ukweli.
Kwa many cases. Unajua juu atashanga kwani ilikuwaje hadi huwezi samea mzae. Like sasa mimi nimekaa na upole. Siku moja unajua siku moja atakuja kusikia nilikujanga hadi nikaomba ruhusa. In which ndio inaomba
So hamjapatana bado at all?
Hatujapatana. Si ndio hiyo nimekuwa nikikaziwa kaziwa. Ndio hiyo mambo ikaenda hadi kwa masanse. Sasa ndio hiyo hadi mimi nimekaa leo kaa nimenyenyekea, kaa nimekaa mkia kama dogi hivi. Nimekunja. Nikisema tu ani forgive na tu hiyo ngori kwa masanse. Things do happen. Yeah.
So do you want them to move in with you ama unataka wajikalishe uko unawasaidia?
Mi ningependa wakam tuishi pamoja as a whole family, tukae fiti. Na hakuna pesa yake ati mi nataka pesa yake.
Uko sure you're not here because she stopped sending you some money?
Pesa yake. No, me I have my money. I'm okay, I'm good.
Kwa nini basi alikuanga anakusupport sometimes?
Kuna time yenye mtu alikuanga chini. Una support mtu.
So that is what she was doing. Alikuwa tu anakusupport mara moja moja.
Hivyo.
Si pesa zake umekuja hapa ndo upate tena.
Zi. Mi niko na do zangu. Niko fiti, as in niko sawa. Nikisema ukiona nimekuja nikisema wakuje wote niwatunze. Hiyo niko on, nimejipanga.
Okay, what about parents?
Just unajua vile
Parents wako walikuwa wanajua uko na mtoto?
Parents, sasa ilibidi nimewachapia, sasa ilibidi nimewaambia.
Umewaambia saa hizi hiyo before walikuwa wanajua?
Hawako wanajua. Sasa ilibidi nikawaambia. Nacheki. Sasa unajua lazima ningepeleka process, yani zijulikane sasa wajue vile mambo iko.
Sasa wakati umeona vitu zimeanza kwenda south ndio umeanza kuambia wazazi kuna mtoto.
Asi lazima ulainishe. Si unaona vile shule ulikuwa kama unaanguka unanyoroshwa viboko, uko straight unaingia kwa hiyo daraja. Sasa nimeshachapwa viboko kwa hii shule. Some taking the straight line.
Sasa umenyooka.
Yeah, nimenyooka. Sasa I'm taking the straight line.
Wewe nyooka tu, lakini mimi na mtoto wangu hatukuji kwako.
Hautaki hivyo?
Ah.
Because you wanted this family for a very long time. Now it's happening.
No, now staki. Nachikae.
Sasa unataka
Sasa hii nimejigundua, nataka nikae na mtoto wangu, nitamlinda. Kama ni kumsomesha nitamsomesha.
Okay.
Pia mimi sasa hii niko na pesa zangu. Yeah.
Okay. You have your own money.
I have my own money and I can do anything.
And you want to live in peace.
Exactly.
Okay. Na rafiki yako Mercy?
Ah, huyu aenda potele na huko hata sitaki kujua.
You didn't talk again?
Kama We never talked. Vile tulimalizana tu hapo na wewe, kila mtu akaenda zake. We never talked.
Has she didn't reach out?
She didn't.
Wow.
Hangeweza juu hata kukuja karibu na mimi hangeweza juu pia nilimripoti hakuna mnaweza kuja karibu na mimi. Akamwambia if you have money you can do anything.
Pesa zako ndo zinakuweka hii mtaa.
Exactly.
Okay.
So wewe kama ndio umejigundua, shauri yako. It's either utafute familia ingine uanze nayo. Juu mtoto akwangi wako kama umezaa peke yake. Mtoto akwanga wako kama umemlinda, umemlea.
Sasa ndio nataka kumlea.
Ah, huyu naye hapana.
Isikuwe hivyo.
Acha tu nikue hivi.
Siwe kama mtoto nini ule Lut. Mwenye aliangalia nyuma akageuka chumvi.
Oh, unasema Lot.
Eh.
Sasa mimi ni Esther. Kuna tofauti ya Lot na Esther.
Okay.
Umeelewa?
So hapa hakuna venye itamake. Mtu akae na maisha yake.
Aya, hakuna.
Alright.
Nimeteseka enough.
Na mtoto hautataka mtoto ajue baba yake at some point?
Kama atakuwa mkubwa 18 atake kujua babake, nitamwambia huyu ni babako. Hapo nijua anaweza decide.
Nini anataka. Kama anataka mamake au babake hapo ni sawa. Lakini for now acha nilinde mtoto wangu.
Na mama yako anasema aje?
Mamangu hata hataki stori za huyu. Nilimwambia kila kitu, hataki stori zake. Anasema mtoto wangu nilinde tu vile nilianza. Nilinde mtoto wangu.
How did she accept kuja na mtoto Nairobi umtoe huko? Kwa sababu najua walikuwa na hiyo bond.
At first ilikuwa ngumu sana mtoto. Unajua juu most of the time sikuwa naenda home, sasa mtoto anijujui. So nilienda kuongea na madhe, even though mtoto alikuwa analia, ilibidi tu nimchukue juu mimi ni mamake. Alafu juu sasa mtoto kuna hiyo bond ya mother na mtoto. So haikuwa that much hard pia sana. Yeah, so mtoto tutazoeana tu.
All right. And you don't want his efforts or his help?
Mi hata sitaki one bob kutoka kwake.
Are you going to respect her wishes ama you will keep trying and improve yourself to be a better man for her?
I'll be trying. I'll keep on trying. Najua unaambiwanga never lose hope.
Okay.
I'll keep on trying.
Hapo kwa trying.
But for now?
But for now I'll respect his opinion and decision.
Okay. Unajua ukimkaribia masanse.
Isikuwe ni kama unajua isikuwe ni kama pia nampea pressure. Unajua with time mambo na itakuwa tu poa. Yeah, I believe.
Okay. Angels, more advice because I want us to cut this there kwa sababu sasa Esther najua watu watakupongeza na wakupatia hongera kwa sababu pia walikuambia take your child, if you have a job kuja ukaa na yeye hapa, huwezi shindwa na mtoto mmoja, and you are taking charge of your life, si ndio?
Exactly.
And I know you have nursed the heartbreak and now you are in a good space. So you keep doing you. I'm sure hata kama mambo yenu ita align in future, kwa sababu sasa saizi kila mtu ako na boundaries zake. Hata mkawahi rudiana itakuwa on everyone's terms, si on one person's terms. Si mtu mmoja ndo anabeg anabeg anabeg. Saizi you have a say, si ni kweli?
Exactly.
And you have your power back. So angels, I'm going to cut this there. Keep advising them, waambie what you think. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.